Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Zuchu na Ayra Starr siku ya jana bwana kuwa wamekutana kule Zanzibar, na Team Zuchu ambao ni Good People Gang wamekuja na kupost hapa video,
Hi, baby girl. How are you?
I'm good. How are you, my love? You look gorgeous.
Why are you just staying in and you are in a paradise?
Cause I know, man. I'm just trying to relax before work starts.
My friend, her name is Fatima.
Hello. Hi. How are you?
Nice to meet you.
How are you? Lovely to meet you, my love.
This is so private. They are crazy private.
Yeah, very private.
How are you?
Very private. I'm good. I'm good. I've just been chilling.
How is Nigeria? You've been outside of Nigeria. Like, are you even staying in Nigeria still?
At this point, I'm gonna be in Lagos like most of the month. So definitely.
Oh, okay. I'm coming to Lagos in the 22nd, I think.
But what are you coming to do?
I'm coming to shoot a video with Yemi, and I do have a couple one project that I have with a company.
Okay.
I think is it the brand that you're working with? Is it L'Oreal?
L'Oreal.
Yeah,
Oh, that's nice. That's really big. I'm with Maybelline.
yeah, they're doing some Maybelline.
So do you want to go down to the beach?
So they are the same.
Okay.
Are they the same?
I feel like the tide is still far, Able.
na hapa huyu akaja akasema haya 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 haya, visagula sagula sagula vya Kiswahili virudi kwao sasa. Anasema maana sie huku tumeendelea. Anasema kwamba na tunafanya kazi bila kuchoka, kwa sababu kwamba kila stori itaachiwa sahihi. Kozi Konde Boy ako na Abi, anasema kwamba sahihi ili wazime tu stori yake. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana, sikutegemea hiki jamani. We love you so much Ayra Starr and we love you so much Zuchu. Yakasema kwamba this was my dream. Nikoje mimi naweka dream zangu kwa maisha ya watu. Anyway, I'm a big fan. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema jamani, Zuchu afanye mpango amkutanisha na hata na Gigi. Yakasema pia kwamba wewe hata upate comment kwamba wewe hata upite comment section kimya kimya bila kuchangia chochote, ila tunajua huu ni mwaka wa nane sasa, wa nne sasa, hujabadilisha mapazia, matangazo haya. Kwa sasa kwamba la Zuchu anapendeza jamani. Kwa sasa kwamba kwenye Zuchu chapa kazi dada. Kwa sasa kwamba happiness killing me, my two queens in one space. Huyu akaja akasema pia kwamba please tell me we are having this collaboration soon this year. Huyu akaja akasema pia kwamba piga kazi mama. Anasema kwamba achana na kina Lokole. Kwa sababu kwamba hapo ilitakiwa ipigwe ngoma ya chapati. Huyu akaja akasema Zuchu to the next level. Anasema kwamba let work speaks. Huyu akaja akasema kwamba jana tu alikuwa na lialia, leo kavaa suruali na kwamba jana tu alikuwa na lialia, leo kavaa suruali la Nasibu. Kama uamini kaangalie video ya Nasibu, nenda kamwambie. Huyu akaja akasema kwamba I don't why I'm just smiling. I don't why I'm just smiling. Akasema pia kwamba kwa nini Ayra Starr unifanye nichungulie pazia lililokuziba wakati unakata mauno. Akasema pia kwamba okay, anasema kwamba Zuchu haujui Kiingereza. Anasema Zuchu hajui Kiingereza, msikilizeni vizuri. Zuchu wangu ananitoa machozi mimi jamani, piga kazi, achana na shoga yule. Yakasema kwamba piga kazi mama, achana nao, tunakusubiria tu collaboration kwenu. Yakasema pia kwamba ndo huyo kweli Ayra Starr, miguu kama ya Asaka ya Isaka Boka kabisa, yani apewe no sijui maana gani. Kwa sababu kwamba uvaaji wa Zuchu na kilebo kwenye hooks ya suruali asijui kasahau kukitoa. Huyu akaja akasema pia kwamba nimesikia Mnigeria anaongea Kiswahili. Yakasema kwamba Ayra Starr kumbe amekomaa hivi. Kwa sababu kwamba ujue nilikuwa najishangaa kwa nini nimerudia mara 50. Na anasema kuiangalia hii video.
Huyu akaja akasema pia kwamba mwenzie kavaa vizuri, yeye na huo msurupwete wake ka. Huyu akaja akasema kwamba ni wake. Anasema kwamba haya kamenye viazi huko. Anasema kwamba hebu tupishe hapa na ujuaji wa Insta. Kwa sababu kwamba huyo mwenzie kavaa vizuri wapi? Anatembea kama amebemendwa. Kwa sababu kwamba yani hiyo kaptula ndiyo vizuri. Anasema kwamba wekeni upendo zaidi ya chuki. Chuki kwamba chuki hubadilisha uhalisia wa hata vizuri kuwa vibaya. Sasa mtu yupo nyumbani, unataka avae nini kama yupo kwenye sherehe? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe hebu kwenda kama vipi unfollow kwanza, hatukutaki huku fyu. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona akapendeza sana tu jamani, kumzidi hata mwenzie huyo naye, hebu kwenda huko. Huyu akaja akasema kwamba Ayra Starr anamwambia Zuchu, I know man, ni kwa sababu Zuu kavaa suruali ama eti Ayra Starr anamwambia kwamba I know man. So huyu hapa anasema eti ni kwa sababu Zuchu kavaa suruali ama kwa sababu kwamba nasemaje, kasri la Bizuhura Malkia Bongo Flava ameliona. Huyu akaja akasema au sio Zuchu, umetuona sisi mabwege, si ndivyo? Kwa sababu kwamba mimi mtu sasa Huyu akasema pia kwamba I like her, well done Zuchu, good luck. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana, kwa nini unapenda sana kuvaa masuruali ya Diamond? Kwa sababu kwamba usikute wote ni mademu wa Diamond hao. Anasema kwamba ila hawajijui. Huyu akaja akasema pia kwamba jinsi sio ya Diamond kweli hiyo. Kwa sababu kwamba hilo uno linaitwa uno mshenyento. Huyu akasema pia kwamba katoka kusarura jinsi nini. Huyu akaja akasema pia kwamba this is what I have been waiting for. Anasema kwamba no stress baby girl, make a hate. Yakasema pia kwamba dress code ya wifi eti chacha. Yakasema pia kwamba miguu ya Ayra Starr kama Chadirak Isaka Boka. Mayday, Mayday. Yakasema pia kwamba mmeuona mwendo wa Ayra Starr jamani, acheni kumsema Zuchu sasa. Yakasema kwamba collaboration soon I guess. Kwa sababu kwamba and she called her my love. Yakasema pia kwamba Zuchu umeanza kushona kufulu za vitenge. Yakasema pia kwamba Zuchu umevaa nini? Anasema kwamba anashindwa hata kukutetea. Yakasema pia kwamba wamekutana wote wavaa vichupi. Yakasema pia kwamba jamani jamani mimi anasema kwamba jamani jamani mimi kama huku ni kweli. Jamani, mimi siamini kama ni kweli, kwa sababu kwamba my favorite artist in the world right now. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa tagi hajatoa ya jinsi. Huyu akaja akasema pia kwamba Harmonize mzee popo, kazi ya kuroga nayo. Akasema pia kwamba kutoka na bosi wako kimapenzi ni sawa na kutoka kimapenzi na baba yako, wewe jikaze tu, hakuna namna. Kwa sababu kwamba dhambi Yakaza kwamba kiukweli wasanii wetu wa kizazi kipya ni aibu. Yaani mtu kama hajaonesha chupi imepanda au kitovu nje, anaona bado hajawa msanii. Anasema kwamba tunapenda kuiga fasheni za watu tukajisahau sana, kwamba tukajisahau hatukufika kwa sababu tunajishusha hadhi wenyewe. Anasema kwamba tu kila kitu na kupona. Usijua maandika madudu gani hapa by the way. Kwa sababu kwamba Ayra Starr bwana, hilo tege kwa sisi wahenga tuna jua kuna kitu anacho.